Kwenye maiki ya Overtake Shows baada ya kushuka kwenye stage ya Waukae Festival, hapa namzungumzia Dulla Makabila. Huyu ni king wa Singeli kwa sasa hivi, amepata hii nafasi na ameumiza kinoma noma. Kwanza hongera sana mzee baba.
Shukrani sana ndugu yangu.
Umekuwa na connection muda mrefu na Wasafi, namzungumzia Simba Diamond, na hii leo umekuja kumsapoti kwa shukrani ambazo ameamua kuzitoa kwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale. Kwako hiyo kwanza unaisemeaje?
Mimi nafurahi. Nafurahi sana sana kuona kwamba jambo limefanyika, sababu najua jambo kubwa sana hili. Yeah.
Okay, sawa. Wewe sasa hivi unaitwa ni king wa Singeli. Unaona ni kweli hauna mpinzani Tanzania kwenye upande wa Singeli?
Sidhani hayupo na hawezi kutokea.
Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo Singeli inafanya vizuri. Pengine nafasi ya kufanya collab na msanii yoyote kutokea Morogoro unayo, na pengine kama unawishi iwe hivyo ni nani?
Wasanii wa Morogoro sijawafuatilia sana kiukweli. Siwajui wengi. Ila labda ukiniambia bana fulani anatokea Morogoro, sio kitu kibaya. Tunaweza tukafanya naye kitu.
Umeangalia performance ya MC Hamza, ni moja kati ya wasanii wa Singeli kutokea Morogoro. Unamzungumziaje miongoni mwa watu ambao wanakubalika hapa? Though wapo wengine pia.
Wapo, I think wapo.
Bana, wasanii wengi wakiwepo kina Sholo Mwamba na wenyewe na majina yao wamekuja kutoa EP, na wasanii wengi sasa hivi wanaangalia masuala ya EP, album pia. What about Dulla Makabila kuja na album yake? Wewe kama wewe King, watu wanategemea makubwa.
Ni kweli wanategemea makubwa, lakini kila kitu kinapangwa. Yeah.
Okay. Morogoro kwanza, mapokezi ya Morogoro umeyazungumziaje? Na baada ya show hii pengine tutegemee kitu gani kutokea kwa Dulla Makabila?
Vitu vingi tu. Yeah.
For example,
Siwezi kusema, lakini vitu vingi vizuri nimewaandalia watu wangu, mashabiki zangu, kwa hiyo wasubiri tu, soon tutafanya kitu chochote kile.
Swala la mwisho la kizushi, masuala ya mahusiano kidogo Dulla alikuwa anahusishwa nayo, pengine kumiliki mzungu na nini, lakini pia tukaja tukaona hiyo ikaja ikawa ni ghafla imeisha, watu wakaanza kumjua Dulla kwenye muziki tu. Masuala ya mahusiano kama sasa hivi hawakuzungumzii sana, kitu gani ambacho kilikuja kikatokea?
Mimi nimeoa mzee. Nimeoa, nawezaje sasa makiki ya nini sio ya nini, haiwezekani.
Basi shukrani sana, shout kwako.
Heri tuendelee kupeana support, lakini kuna vitu vingi vinakuja. Hasa baada ya kufanya collab na Davido nimefungua njia nyingi, yani njia nyingi zimefunguka. So I'm so happy na nashukuru wote ambao wamekuwa sehemu ya njia au ya mafanikio ambao naenda.
Ulikuwa kimya sana na ulivyorudi umerudi kwa nguvu kubwa. Mashabiki zako wanadhani wanatamani kumsikia sasa Daina Nyange hapo kwako. Kipi ambacho labda unaweza ukawaambia?
Kitu ninachowaambia, nimejitahidi na hilo ni makosa ambayo nilikuwa nikiyafanya before, naachia kazi alafu nakaa muda mrefu bila kuachia kazi. So safari ndio maana hata nilivyoiachia kazi ya Davido nikaona haitoshi, inabidi niwaachie na EP ambayo tayari ina nyimbo 4. Kwa unajua sasa hivi mashabiki wangu nitakuwa nimekonga nyoyo zao, nimekata kiu yao, kwa sababu watasikia Hello featuring Davido, watasikia kazi nyingine inaitwa Teketea, watasikia Shona ambayo nimetoka kuiperform hapa, na watasikia nyimbo nyingine ambayo inaitwa Maujuzi. So safari hii nitajitahidi kuwa ni back to back.
Damu zinachemka, lakini wasanii wengi wachanga wamekuja kufanya vizuri sana, wakiwepo kina Zuchu. Daina Nyange ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao walikuja kama wakapotea. Sasa unazungumziaje kuhusu kushindana na hii damu changa ambayo inatunga mashairi mazuri, inacheza vizuri kwenye stage na nini?
Mimi siko kwenye mziki kwa sababu ya kushindana na mtu yoyote. Mimi nafanya mziki kwa sababu ni kitu ninachokipenda, na pia ni Mungu akabariki katika kila kitu ninachokipenda, pia ni sehemu ya kupata riziki. Kwa ninaifanya kwa namna yangu, kwa uwezo wangu, bila kutaka kumaffect mtu yoyote, bila kutaka kumzuia mtu yoyote wao, bila kutaka kuchukua nafasi ya mtu yoyote.
Watoto wa kike.
Kodi, Daina ni mwanamuziki wa kwanza sio kutoka Tanzania but East Africa kufanya collaboration na Davido. Lakini inatosha na
Daina, cha mwisho kabisa, Daina, cha mwisho, tuzo vipi?